Nimekuelewa vizuri. Katika maada hiyo hiyo, swali langu namjibu katika swali ambalo liko ndani ya sentensi hiyo hiyo kwamba je, unakubali ya kwamba mtume ni mahi dhunubi kwa tafsiri ambayo niliokupa kwamba ni mahi? Mtume anasema ana almahi yuhyi Allahu bihi alkufru, kwamba alkufru ni mahalu dhunub, kwa maana mtu ambaye yupo kwenye ukafiri ni yupo kwenye madhambi. Na aliposema kwamba mtume yeye ni mahi dhunubi, maana yake alikwenda kwenye tafsiri ya maana ambayo ni mahi al-kufri. Unakubali hiyo?
Hiyo ni hadithi ya Mtume, ana almahi. Sawa sawa sawa.
Unaikubali hiyo?
Takbir.
Haya, hadithi zimeshereheshwa na wanavyuoni. Taja
Unaikubali hiyo?
ngoja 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 ngoja, wewe ushatoa tafsiri jamaa. Jamaa, sasa hivi ni mimi na huyu jamaa, tafadhalini. Jamani, sasa hivi ni mimi na huyu, tafadhalini. Sawa sawa,
Jamani, subiri.
ni mimi na huyu, sawa sawa.
Sobra, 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 tumsikie.
Jamani, hebu niheshimuni mimi sasa.
Sobra.
Naomba nirekodie haya matukio, wenzetu hawarekodi.
Jamani, sawa, msiinue sauti, msiinue sauti, sawa sawa. Nipe mimi nataka huyu ndugu yangu tunaelewana vizuri, sawa sawa. Namuuliza hivi, hii ana almahi si ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hadithi za Mtume zimeshereheshwa na wanavyuoni. Ni nani mwanachuoni aliyefasiri kwamba hii al-kufr hapa maana yake madhambi, ili iwe Mtume kwa maana hiyo, ana almahi, mimi ni mfutaji, yamhu Allahu bi al-kufr, Mwenyezi Mungu anaondosha ukafiri kupitia mimi. Ni mwanachuoni gani mmoja, awe wa balagha, awe wa tafsiri, awe wa hadithi, aliyesema kwamba hapa maana yake ni hiyo ambayo umeisema wewe?
Kwanza anakubali.
Umenikuta vizuri, sikiliza majibu. Jambo la kwanza nataka muelewe. Miongoni mwa masala ya watu wenye elimu zao wanasema ifuatavyo. Nikashi imekuwa tamu hapa. Miongoni mwa masala ya kielimu yanasomwa hivi.
Nipe ile maiki nyingine ndogo. Nani yuko wapi?
Endelea shehe, endelea shehe.
Endelea, endelea.
Nataka nisikilize kwa sababu yeye ndio aliuliza. Nisikilize vizuri.
Tulia kimya basi ajibu.
Ni kwamba sentensi ilipofika ni mahala ambapo mimi ninapotaka napotaka kwangu mimi. Ni hivi, ameuliza swali kwamba katika suala la hadithi hii ya Mtume, Mtume kasema yeye ni mahi, ni mahi yumhi Allahu bihi al-kufr.
Ngoja amalize hapa.
Kutokana na mazingira haya, swala linakuja katika masala ya kiilmu, anajibiwa ndani ya swali. Swali anapata majibu ndani ya swali. Namuuliza al-aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun. Jamani, hii ni aya. Kama Mungu anasema hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun, tulieni, swala lake linakuja hapa. Je, kafiri kama kafiri ana nini? Ana dhambi, ana thawabu? Naomba jawabu kwanza. Twende vizuri.
Jamani, nadhani nyote tuko hapa hadhir, sio? Nimemuuliza maswali mawili, wazunguka hapa. Kama kuna kitambaa cha kumfuta jasho mfuteni. Namuuliza tena.
Kuna swali umeulizwa, kuna swali umeulizwa. Kuna swali kwa umeulizwa. Ngoja kwanza, kashajibu. Umeulizwa, jibu kwanza.
Hawa watu wanataka kupata faida. Sawa sawa. Ngoja ngoja. Sheikh Sabas.
Naomba watu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La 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 la. La, namuuliza huyu.
Ushaulizwa hujajibu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani kidogo, naomba tutulie, tusifanye kelele ili hawa mabwana wasikilizane.
Namuuliza swali huyu bwana. Ngoja ngoja bwana. Hapana, tumetoka mbali.
Samahani kidogo Sheikh Mohamed, samahani kidogo Sheikh wangu. Nataka kwanza watu watulie, tukae chini kidogo. Watu naomba mtulie,
Jamani, kimya kimya tawala.
watu naomba tutulie, tukae chini, tukae chini.
Hii ndio nikashi ya kielimu.
Naomba tukae chini. Yaani ili kashi inabidi tuifungie hapa kwa sababu kuna jukumu la usalama pia.
Jibu swali kwanza.
Kwa hiyo watu wakae chini, tukae chini, tutulie ili jukumu la kiusalama lipatikane.
Tupate faida.
Ndio maana yake. Kwa hiyo tunaomba tukae chini, alafu tuwe na utulivu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sasa narudisha kwao, lakini tunaomba jambo moja. Jambo tunaloliomba kwao, kuwe kuna maswali shekhe, usiwe wewe ndio mwenye haki ya kuuliza tu, sawa?
Askari washaanza kupiga kelele. Sheikh Muhammad, afwan, tufanyeni taakhiri kwa sababu askari wanasogea na muda unakwenda, sije wakaleta tena wakati leo.
Yaani na wewe pia uwe na haki ya kuulizwa, lakini ukisema mimi ndo nauliza tu, mimi ndo nauliza tu, haiwezekani. Huyo ana haki ya kuuliza na wewe una haki ya